Na umeuliza swali zuri kwamba niliona nini. Ukiangalia mahitaji ya Watanzania kwa 75% ni chakula. Sasa utaona ni sehemu ambayo kuna opportunity kubwa sana.
Na kila siku lazima tule.
Watu lazima wale, lakini hata ukivaa nguo inatokana na pamba, kwa maana yake ni kilimo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo utaona kwamba kilimo ni sekta ambayo ni pana sana.
Yeah.
Na ukiniona mimi muda mwingi nawaambia watu, nawaambia kwamba utajiri uko shambani.
Kwenye kilimo.
Nawaambia vijana ajira ziko shambani.
Naam. Inawezekana swali mtu akajiuliza, karibia 70% 80% yote tunalima. Kilimo chako wewe ni cha namna gani? Na uliona soko kabla ya kufikiri kuhusu kilimo au kilianza kilimo baadaye ndo kalipata soko?
Mimi niko kwenye mnyororo wa thamani. Mimi mwenyewe nalima, lakini sio kwa kiasi kubwa sana.
Naam. Naam.
Lakini mimi natoa huduma kwa wakulima. Kwa maana kwamba natoa huduma ya mbolea, nasambaza mbolea, lakini nauza viuatilifu kwa maana ya vinyunyizi vile vya kuangamiza wadudu na magugu, lakini vifaa kinga vya kujipuliza, mtu anapopuliza avae mavazi kinga, lakini tuna zile sprayers kwa ajili ya kupuliza.
Naam. Yeah. Okay. Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo niko kwenye chain, kwenye value chain ya kilimo.
Ya kilimo. Naam, okay.
Yes, kwa sababu kilimo sasa hivi bila kuweka mbolea hakuna kilimo. Kilimo bila mbegu bora hamna kilimo.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa nikikuuliza kwamba ni kwa nini maskini huko Tanzania, lakini bahati mbaya ni kwamba wengi wanaonekana kutopea kwenye huo umasikini ni wakulima.
Bila
Wanakosea wapi?
Swali zuri sana. Kwa miaka mingi ya huko nyuma, hata wewe ulivyokuwa unasoma zamani, ukasema bana huyu akifanya fujo mpeleke shambani. Yaani mtu mkorofi ambaye aenda kalime.
Yeah. Akalime, naam.
Hata kwenye baadhi ya taasisi au shule wanasema huyu mpe adhabu ya kulima.
Ya kulima, naam.
Kwa hiyo ikajengeka kwamba mkulima ni mtu duni. Lakini nikupe mfano nikwambie, nchi zote zilizoendelea, China, Marekani, Uingereza, matajiri wakubwa ni wakulima.
Kabisa, naam.
Kwa nini? Kwa sababu waliipa kipaumbele sekta ya kilimo.
The Bantu, The Bantu.